Sana ndugu yangu Samson Ochol kwa hotuba ya Mheshimiwa George Natembeya. Kwanza kabisa nataka kuwaomba wananchi, najua tumekaa zaidi, muweze kujipatia muda, msitoke. Wafanyikazi wote wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi ya Trans Nzoia, rafiki yangu.
Mtazamaji wangu, karibu tena kwenye News Time Studio. Hiyo video ambayo umetizama hapo hivyo, hiyo ni hafla ya leo ya Madaraka Celebration kule Trans Nzoia, ambapo County Commissioner Gideon Oyagi aliachwa na wakazi ambao walikuwa wamehudhuria pale wakati alikuwa anajiandaa kusoma ile speech ya president. Wakazi wachache ambao walikuwa wamefika pale walianza kuondoka mmoja mmoja, na watu ambao walibaki pale ni viongozi wachache wa serikalini na watoto wa shule pale. Hafla ya leo ilikuwa tofauti kabisa. Kwa sababu gani? Gavana wa Trans Nzoia hakuweza kuhudhuria hafla hii ya leo. Hii imetokea mara ya kwanza tangu alipoingia afisini. Amekuwa akihudhuria hafla zote za serikali, celebration zote za sikukuu za serikali, lakini leo hii hajaweza kuhudhuria yeye pamoja na naibu wake. Na vile vile pia nikiangalia pia area MP wa eneo hilo pia hakuweza kuhudhuria. Taarifa zinasema kuwa yuko kule maeneo ya Singapore. Na pia vile vile kuna baadhi ya ma MCAs pia hawakuweza kuhudhuria hafla ya leo. Nadhani hao ma MCA ni wale labda wanamuunga sana Gavana Natembeya mkono katika hii safari yake ya kisiasa. Kwa hivyo celebration ya leo imekuwa tofauti kabisa. Serikali imeweza kuonyeshwa kuwa Gavana Natembeya hakufurahishwa na kile kitendo alichofanyiwa wiki mbili zimepita. Kumbuka kuwa hivi majuzi alikuwa katika afisi ya EACC na kuweza kupelekwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Natembeya anahisi kuwa hana kitu chochote cha kujivunia kusherehekea siku hii ya Madaraka. Sababu gani? Serikali inahujumu safari yake ya kisiasa, sababu anahisi kuwa hawana evidence enough ya kumweza kumlink na zile scandal ambazo anakuwa accused of. Ndiposa leo hajaona haja kuja kuhudhuria hafla hii ya leo. Hii anajaribu kuonyesha serikali kuwa hakufurahishwa na kitendo kile, na kama huenda serikali itaendelea kumfuatilia na kuhujumu ziara zake za siasa, basi huenda basi akajitenga kabisa na shughuli zote za kiserikali ambazo serikali itakuwa inasukuma ama zile ajenda ambazo serikali kuu itakuwa inajaribu kusukuma katika wananchi, hataweza kukua part of those program. Kama yeye ni gavana na anaweza kuhujumiwa kisiasa hivi, basi haoni haja ya kuweza kufanya kazi na hii serikali ama kuweza kujivunia siku kama hii ya leo ya Madaraka. Hii imekuwa tofauti sana kabisa na kule Homa Bay, kwa sababu tumeona Homa Bay hii sherehe ya leo ilikuwa ya kufana zaidi. Pale Homa Bay jana watu waliweza kuingia katika stadium mapema sana kuanzia saa 3, saa 3, saa 4, saa 5 watu walikuwa wamejaa kwenye stadium, watu wengi wamelala pale. Hii ni tofauti kabisa, haijawahi shuhudiwa tangu William Samoei Ruto anachukua mamlaka. Mara kwa mara tunaona kama kuna sherehe kama hizi, stadium hufunguliwa saa 9, saa 10 watu wanaanza kuingia, lakini jana ilikuwa tofauti kabisa. Stadium ilifunguliwa saa 3 na by saa 5, saa 6 watu walikuwa wamejaa pale ndani na wengi wamelala hapo hivyo wakimsubiri Rais William Samoei Ruto. Labda tu hii upande wa Homa Bay ama upande wa Nyanza wanajaribu kuonyesha kuwa ama kurudisha mkono kwa yale maendeleo ambayo rais ameweza kupeleka ule upande wa Nyanza tangu broad based government ilipofomiwa. Na ndiposa siasa, ukiangalia siasa Natembeya anajaribu kupanga siasa ya eneo la magharibi, ndiposa itakapofika wakati wa election anaenda pale kubargain on behalf of Mulembe Nation, sababu tumekuwa tukiangalia jamii ya Mulembe Nation imekuwa ikisupport Raila Odinga, lakini inapofika wakati wa maendeleo jamii ya Nyanza inafaidika pakubwa zaidi. Wetangula ako pale katika serikali kama kiongozi wa jamii ya Mulembe, vile vile Musalia Mudavadi, lakini Natembeya anahisi kuwa Hawa viongozi wakienda pale katika meza ya kitaifa wanatetea tumbo zao peke yao, hawatetei jamii nzima ya Mulembe Nation. Kwa ina mara kwa mara tunaona kura za Mulembe Nation huwa zinakuwa zimegawanyika. Ndiposa sasa hivi Natembeya anajaribu kila awezavyo kuweza kushikanisha Waluhya ili itakapofika 2027 zile kura zao ziweze kuenda kwa kikapu kimoja, aweze kuenda nazo kwenye meza na aweze kunegotiate. Na hivi sasa hivi tukiangalia siasa Natembeya ako very very careful. Hatujamuona akiegemea labda upande wa Rigathi Gachagua ama upande wa serikali ya William Samoei Ruto, ingawa yeye ni deputy party leader wa DAP Kenya, chama ambacho kinaongozwa na Eugene Wamalwa. Na Eugene Wamalwa tayari tunajua msimamo wake, yuko kwenye hii timu ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Lakini tukiangalia siasa Natembeya anapanga siasa yake kwa utaratibu, bado hajaweza kutoa makucha yake kusema ana support William Ruto ama hamsupport, ama ana support kina Rigathi Gachagua ama hamsupport. Bado anajaribu kupanga kadi zake vizuri, na ndio maana bado watu bado hawajamuelewa yeye ana support upande upi, na hawajui anaweza muattack kwa njia ipi. Yeye kitu ambacho anajaribu kufanya kwa sasa hivi ni kujaribu kuleta jamii ya Mulembe Nation pamoja. Ndiposa hakuna mahali umesikia gavana Natembeya akiweza kumwattack William Samoei Ruto moja kwa moja, ama akiattack upande yote opposition moja kwa moja. Anapanga kadi zake kwa utaratibu, na nadhani wakati utakapofika ataweza kuelekeza jamii ya Mulembe Nation mahali ambapo watasaidika, si kama sasa hivi katika hawa viongozi wa Mulembe Nation, Wetangula na Mudavadi, sababu tumeona wako pale, lakini ikifika katika masuala ya maendeleo jamii ya Mulembe Nation inawekwa kando. Hawa ni kama wanajitetea masuala yao ya kibinafsi. Ndiposa Natembeya sasa hivi anajaribu kila awezavyo kuweza kudilute Ford Kenya katika eneo la magharibi. Na sasa hivi ukiangalia siasa magharibi hivi karibuni tumeona kuwa Wetangula tayari ameshashtuka, ameanza kutembea maeneo mengi ya magharibi akiwaambia wakazi wa magharibi yeye bado yuko imara, anahitaji maombi yao na chama cha Ford Kenya bado kiko imara. Na tukiangalia mkoa wa magharibi, vyama ambavyo vimebaki sasa hivi ni vyama viwili tu, Ford Kenya na DAP ya Eugene Wamalwa. Ukiangalia chama cha Mudavadi ANC aliweza kukivunja na akajiunga na chama cha UDA. Kwa hivyo Mudavadi hatakuwa na chama tena ama hana chama sasa hivi ambacho kina represent Luhya Nation. Kwa hivyo vyama ambavyo viko sasa hivi eneo la magharibi ni chake Eugene Wamalwa na cha Moses Wetangula. Na sasa hivi tunajua Moses Wetangula na Natembeya sasa hizi ni wapinzani ama ni mahasidi wa kisiasa sasa hivi. Katika siasa ambazo zinakuja 2027 kutakuwa na kivumbi baina ya hawa watu wawili, na pia vile vile huenda tunajaribu kudadisi, huenda labda Natembeya akaweza kuja na chama chake tofauti na kile cha DAP ambacho sasa hivi yuko kama deputy party leader, sababu tukiangalia akienda kama yeye atakuja kama ataendelea kubaki katika kile chama cha DAP na kile chama cha Eugene Wamalwa, sidhani kama atakuwa na nguvu zaidi kuweza kunegotiate for the Luhya Nation. So itakuwa vizuri sana akiweza kujipanga na chama chake. So leo yeye kutohudhuria hafla ya leo ama celebration ya leo hii ni kama tu kutuma signal kwa wale wapinzani wake ambao ama serikali kujaribu kumhujumu kuwa hakufurahishwa na jambo lile, na kama huenda wataendelea kumhujumu hivyo. Na remember hii kile ambacho kilifanyika wiki mbili zilizopita pale EACC kilipatia Natembeya mileage kubwa sana kisiasa, haswa katika eneo la magharibi. Na kama wataendelea kumhujumu hivi kisiasa, nadhani pia upande mwingine watakuwa wanamjenga, sababu tunajua Mudavadi ndio kingpin wa Western kulingana na ile hafla ambayo Atwoli aliweza kuandaa pale Kakamega na kuweza kumtawaza kama Luhya kingpin. Lakini pia huwezi kuwa kingpin pia kama hauna chama. Tunajua Mudavadi ashauza chama chake, so automatically tuko na Natembeya na Moses Wetangula. Lakini tukiangalia siasa ya Natembeya sasa hivi ni siasa ambayo inakuja kumtoa Wetangula katika picha ya eneo la magharibi, katika siasa ya eneo la magharibi. Ndiposa sasa hivi ukiangalia Wetangula ameanza kuamka tayari, ameshashtuka, amejua tayari kuna mtu ambaye asipokaa vizuri huyu ataweza kumtoa. Na ile slow movement ambayo Natembeya na kampeni nayo ni ile slow ama ana kampeni na ile niite kama manifesto ama taswira fulani ambayo itaweza kuwezesha Waluhya Wacha kuangaliwa kama watu ambao wanajulikana kwa kama tu watu ambao wa kazi hizi ndogo ndogo za kazi ndogo ndogo tu, kama wanasema kwa watu wa security. Ukienda Nairobi mtu wa security unajua huyu ni Mluya, ukiona mtu sijui wa nini unajua huyu ni Mluya. Anajaribu kuandaa kutoa hiyo dhana ambayo ishaingia kwa watu kuwa Waluya ni watu wa aina fulani, unaona. Na ndiposa amekuwa akisema hakuna mtu ambaye hajaona ile nini wa viongozi wa magharibi kwa Wetangula na Mudavadi, hakuna ile usaidizi wamepatia jamii ya Mulembe Nation tangu alipojiunga na hii serikali in terms of development, kwa sababu tumekuwa tukiona maendeleo mengi yanaenda katika maeneo mengine, haswa hii serikali ya broad based government. Watu ambao wanazidi kufaidi ni wale watu wa Nyanza, sababu wamejipanga, wako na namba zao na huwa zinaenda mahali pamoja. Ndio maana Raila anakuwa na nguvu ya kubargain. Sasa hivi anajipanga kabisa ili aweze kukomboa jamii ya Mulembe Nation. Kwa hayo tu nikimalizia, labda mpenzi mtazamaji wangu, kama unajua huja subscribe kwenye hii channel yetu, tafadhali nakuomba hebu subscribe hapo hivyo, ndiposa tunaporusha habari hizi unaweza kupata notification yako mapema na unakuwa mtazamaji wa kwanza kutazama matangazo yetu na video zetu.